Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Get Cash, leo Get Cash imetembea sehemu kama hii, huku wapo mama zetu, baba zetu, dada zetu, kaka zetu, wajomba na watu tofauti tofauti wakigonga gonga mawe, wengine wakifanya zaidi wakichimba kwenye miamba na kutoa kwa ajili ya kujipatia riziki. Kwa hiyo leo tuko huku kuzungumza nao mawili matatu, tuone wanafanyaje kazi, changamoto wanazozipata, faida na hasara na kila kitu kinachowahusu wao na kazi yao kwa ujumla. Inaonekana sio pazuri sana kimazingira ya kazi, lakini wao ndo watazungumza na nyinyi na kuona ni nini kiko juu yao. Ungana nami Mike Nondo, twende moja kwa moja tukaone sasa changamoto na kila kitu ambacho wao wanapitia kwenye majukumu yao ya kila siku. Karibu sana, twende pamoja.
Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Mwana African Eye, bado tunaendelea kipindi kile kile Get Cash, tunaendelea kuzunguka humu ndani kwa sababu ni pakubwa sana na kila mtu yuko kwenye engo yake na kila mtu ana sehemu yake ambayo ndo sehemu yake hiyo anapambana nayo kutafuta riziki. Sijui kama maeneo yamegawiwa au kila mtu aliwahi chaka lake. Ni mama yangu hapa tutazungumza naye, atatuambia yeye ni nani na vingine vingi. Karibu sana, tuendelee. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Tunaweza tukakusubirisha kidogo hapo kugonga gonga, tukazungumza kidogo afu tukakuacha ukaendelea.
Naweza kwanza kuacha kwanza kugonga kwanza nikaongea na nyie kwanza.
Basi tuzungumze kidogo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sakina Ali Ndilahomba.
Tumejaribu kuzunguka humu ndani, kila mtu yuko kwenye chaka lake. Yaani maeneo mligawiwa au kila mtu kawai mwenyewe?
Haya maeneo kila mtu aliwahi chaka lake, lakini kianzio kabisa zilianza mashine za serikali. Kwa ndio zilizoanza kuchimba. Na sisi ndio tunamalizia malizia. Yaani haya ni kama masalia tu tunamalizia.
Yaani naangalia, umeona kwa mfano wewe uko hapa. Kuna mwingine tena kajiwekea eneo lake, kuna mwingine tena eneo lake. Ndio nazungumzia haya hivi eneo vidogodogo. Yaani tu ni kila mtu kajiposition mwenyewe au mtu alikuja akasema wewe utakaa hapa, wewe utakaa hapa, wewe utakaa hapa?
Hapana. Kila mtu ina maana alishika kachaka kake, kasehemu kadogo kadogo, kila mtu. Si unaona kwamba hii ni eneo langu, hilo tena ni eneo la mwingine, na hilo tena ni eneo la mwingine. Kwa hiyo na pale tena ni eneo la mwingine. Kwa hiyo kila mtu ina maana ni hatua kama kumi kumi tu. Hatua za kugonga, za kutafuta tafuta, tunatafuta riziki.
Humu ndani wanawake ni wengi sana wanaofanya hizi kazi kuliko wanaume. Kwa nini wanawake ni wengi sana humu ndani?
Kwa sababu tunatafuta riziki pamoja na wakina baba wanapambana, si unaona wako wanapambana, wanapakia magari. Sasa sisi wanawake hatuwezi kupakia magari. Na maana sisi ni wagongaji tu, tunagonga, tunakusanya kusanya haya masalia salia yaliyobakia na mashine mashine zilizokuwa zinachimba. Kwa kurusha chepe kama vile wanaume hatuwezi. Lakini kwa kukaa chini tunagonga, tunaogota ogota ngwangule kidogo kidogo. Mungu anatupa riziki, tunapata 200 200 tunapata, hatusumbuki, hatuwezi kuiba. Na hata wanaume, hata vile vile vijana hawezi wakaiba. Inawasaidia sana. Yaani ina maana kwamba hii inatusaidia sana. Wakisema kwamba tusiingie humu kwa kuogota ogota, tunagonga gonga kidogo kidogo, itatuasili sana.
Kipindi naingia huku kwenye shimo, kuna baadhi ya mabango nimeona yameandikwa ni marufuku, yani yametoa onyo. Kuna mmomonyoko mkubwa sana, kwao ni marufuku. Lakini kuna watu pia humu wanafanya kazi. Yale mabango hatuyaoni au imekuwaje?
Hayo mabango yapo, na yule baba yeye anatuonea. Yeye anaziwia mpaka anaziwia hata sehemu ya machimbo. Anasema kwamba sehemu hizi ndogo ndogo watu wasiogote na wala wasisogee. Ndio maana unaona hayo mabango anaweka.
Mimi nikajua mabango yamewekwa na serikali.
Hayajawekwa na serikali. Ni mtu tu binafsi anazulumu, lakini sasa serikali nayo inakataa kwa sababu hayo maeneo yote yaliweka serikali.
Kwa hiyo mtu binafsi anasema kusema kama hii eneo wamenidhulumu, na si kweli. Ni eneo lote la serikali.
Si kuna baba na wadogo zangu au dada zangu sio hapo?
Yaani wadogo wapo, wakubwa wapo, hata wazee wapo.
Namaanisha hivi, yaani wewe si uko na familia yako baba na watoto wako?
Baba, watoto wapo.
Wao wako wapi?
Kuna vijana pale wako wanapakia, na baba ametoka kidogo ameenda nyumbani.
Ila na yeye huwa na yuko hapa.
Yuko hapa hapa kwa kazi.
Kwa hiyo wewe unaponda, yeye anapakia.
Yeye anapakia. Ina maana ndio alikuwa anapakia hivyo viroba.
Kwa hiyo ukishaponda ponda mzee ana nani hapa, afu kijana ana gari.
Wanapakia na wao. Baba nao anamimina kwenye mzigo.
Sawa, kwa siku tunatengeneza shilingi ngapi? Kwa sababu familia nzima tuko huku chini.
Kwa siku ina maana kila familia, kila mtoto sana anatengeneza riziki yake. Kuna hao wanaopakia vifusi, kuna hao wanaochimba vifusi. Ina maana sisi tunaponda kokoto. Kwa hiyo kama tunaponda kokoto kwa maslahi ya kutwa nzima, tunaweza tukapata maslahi ya shilingi 10,000, 20,000. Kwa hiyo kwa maslahi ya kutumia kwa kutwa nzima yanatutosha hata siku mbili.
Kwa hiyo kumbe kwa tunatofautiana, kuna wengine kwa siku wanatengeneza 3,000, wengine wanatengeneza 10,000, wengine wanatengeneza 2,000, wengine wanatengeneza 30,000, 20, si ndio?
Wengine wanapata shilingi 5,000 kwa kutwa, na kuna wengine wana kutwa nzima wanaweza kupata 50,000. Yaani inatokana na pato lenyewe la hali ya hewa. Kwa kutwa nzima unaweza kutoka na laki, lakini baada ya kama ya kuponda kama siku 3, siku 4 mpaka siku 5 mpaka mwezi.
Yani unaponda mwezi mzima unakusanya, ukija kuuza ndio unapata hiyo laki.
Unapata laki.
Sasa hiyo ina maana tukigawanya kwa kila siku maana yake bado tunarudi pale pale kwenye 2,000, 3,000, 4,000 hivi
mpaka 5,000, 3,000, 4,000, 5,000. Kwa hiyo kwa kutwa nzima unaweza kutoka na shilingi 5,000, 3,000. Ila sasa ni kutokana na bidii ya kazi yako unayoifanya.
Ni nini kifanyike serikali ili nyinyi afadhali sasa mpate chochote kitu cha kuakidhi mahitaji zaidi ya hiki mnachokifanya huku?
Yaani tunaomba sana tu serikali tusaidie, kwa sababu idukwamue kiuchumi, idukwamue biashara. Biashara ina maana kwamba hata sisi tukipata mradi wa kusema kwamba tunaweza tukaenda kama huko juu tukafanya biashara ndogo ndogo. Ni mtu huwezi kuja kuponda haya mawe, unafanya kazi za maslahi za huko. Tukipata hasa kama ulalamikaji wa jiji kama eneo yani la hili Mji Mwema, hatuna mnada, hatuna soko, yani hatuna aina yoyote tu ya biashara. Ina maana unaweza kutoka hapa mpaka Ugindoni ndio kuna mnada. Utoke hapa mpaka Vijibweni ndio kuna mnada. Tulikuwa tumeshaanza kujaza fomu, lakini tunashangaa fomu kwenda wilayani, tukaambiwa kusema kwamba hizi fomu hazijatoka, na halafu wengine walianza kuchukulia hata kwenye majina yetu, maana tulishafungua na kaunti ya wazee, tulijipanga watano watano mpaka tukatimia watu 20, tukaanzisha mradi huo. Baada ya kuchukua mradi huo wa mkopo, tukaanza kuambia sijui vigezo vya kufuga sijui kuku. Sisi wazee sasa tukafuge kuku ango hizo kuku tutaziweza? Au tukafuge ng'ombe, ng'ombe tutawaweza? Tukaomba ombi kwamba watuwezeshe wazee. Ina maana kama kwa wazee wanaweza wakatuwezesha kwa upande wa ukulima, tukawa tukalima mazao, tukaenda tukashika mashamba, tukawezeshwa. Kwa hiyo kwa kila aina, kwa kila kitu cha ukulima tunaweza tukapata, maana tukilima mabustani, tukajiunga na mabustani, lakini hayo yote serikali tuliona kimya. Haijatufanyia.
Naamini serikali huwa haijui kukandamiza. Kama mlituma kweli mapendekezo, watakuwa wanafanyia kazi. Tuongee na Watanzania basi ambao hawapendi kujishughulisha. Kama mama, unawaambia nini Watanzania ambao hawapendi kujishughulisha? Kwa sababu mimi nyewe huku mnanishangaza sana, mnapiga kazi kweli kweli yani.
Yaani nawaomba sana tu serikali wafuatilie sana hao wasiofanya kazi, kwa sababu wizi sasa umeshaanza kuibuka mwingi sana, na wavuta bangi vijana wengi sana hawataki kufanya kazi hizi ngumu. Kwa hiyo naomba tu serikali wafuatilie, tunazidi kuambatana pamoja na sisi, na sisi tuko nyuma yake. Kwa kweli mama ametuwezesha, mikopo aina mbalimbali ipo, lakini ukopaji sasa na urejeshaji ndio unakuwa mgumu, kwa sababu asilimia ni ndogo sana tunayoipata kwenye marejesho.
Sawa, mimi nimekuelewa, naamini na Watanzania waliokusikiliza wamekuelewa.
Mfuatiliaji wa African Eye, kipindi ni kile kile Get Cash. Tumemsikiliza mama, tumemfuatilia, tunaona anayoyafanya hapa na kuyazungumza. Naamini kwa namna moja au nyingine ni somo kwetu. Sasa mama, mi napendaga tuchangamke kidogo. Umeona? Tutaongea, tutahuzunika na nini, lakini mi nataka tuchangamke kidogo. Kwa hiyo ili tuchangamke, mi na kamchezo hapa nataka nicheze mimi na wewe ili kidogo tuchangamke. Yani tutoke kwenye haya mawazo mawazo sana, tujaribu kuchangamka. Kuna kamchezo nataka tucheze. Kamchezo kenyewe kanaitwa,
Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
mchezo wenyewe uko hivi. Unafumba macho, alafu nakupatia hii pesa, unakuja unaikata bila kuhesabu. Ukifanikiwa kuigawa nusu kwa nusu, yani za huku zikalingana na za huku, kwenye hii nusu moja nakupa 10% au 20.
Yaani nikikata nusu kwa nusu.
Yani ukifanikiwa tukahesabu kweli zikalingana za huku na za huku, maana yake hizi si ziko 28, maana 280,000.
Kwa hiyo nigawanye 14 kwa 14.
Ukikata ukate 14 kwa 14. Ukifanikiwa hapo kwenye hizi 14 kuna chochote kitu nakupatia.
Bwana huo sasa kweli umeshasema kweli ni mchezo wa kuchekesha. Asante.
Kwa hiyo tufanye, si ndio?
Hebu ucheze huo jaribu.
Haya, sawa.
Maana hiyo ni patapotea.
Inaitwa Get Cash. Aje?
Ehe, inaitwa Get Cash.
Get Cash.
Get Cash.
Yani pata pesa.
Pata pesa au ukose pesa.
Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Basi tufumbe macho.
Haya.
Fumba macho, angalia juu. Alafu ukishafumba macho, naomba mkono wako wa kushoto, naomba mkono wa kushoto. Kushoto, kushoto, kushoto. Kamata hii pesa yangu, nitahesabu mpaka 3, alafu tutafanya kama nilivyokuelekeza. Hakuna kuhesabu lakini, yani tunafanya tu mara moja. Pap, si ndio? 3 2 1. Itenganishe katikati. Mbona unaangalia? Yaani ni vile vile uko umefumba macho.
Yaani vile vile nilivyofumba macho.
Haya tuna yani alafu ukija hapa ni mara moja tu pap.
Kwa hiyo nitenganishe.
Ngoja sasa tunarudia.
Hebu rudia.
3 2 1, tenganisha. Haya hapo. Haya. Umeitenganisha? Mimi na wewe tunakuwa mashuhuda. Angalia sasa hapo, nakuruhusu uangalie ili usiseme nimekuibia. Hii hapa, si ndio? Tunahesabu tuone tumepata.
Sawa sawa.
Haya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13.
La. Kosa. Moja tu.
Moja tu.
Ndio maana nikakwambia pata pesa, kose pesa.
Au kosa. Da, tunafanyaje?
Turudie. Turudie nijaribu.
Sheria ya huu mchezo hamna kurudia.
Namna kurudia. Basi nimekosa.
Lakini kwa sababu ni mama na umepambana, nyuma ya kamera kuna bosi wangu hapo, ataona hata unapataje maji ya kunywa, maana najua ni kali sana.
Asante.
Sasa tushike hii maiki tuwaambie Watanzania wakituona watuite wacheze mchezo wa Get Cash, wanaweza wakabahatisha na wenyewe chochote kitu.
Asante. Jamani, mimi naitwa Sakina Ali Ndilaomba. Tucheze Get Cash.
Get Cash.
Tupate pesa
Au tukose.
au tukose pesa.
Unaweza kusema neno subscribe.
Sam Chris, Sam Sam Kisirabu.
Subscribe. Subscribe.
Sabu Kisirabu.
Okay, tuwaambie Watanzania jamani, tunaomba msubscribe channel ya African Eye.
Chamu Sikilabu. Tunaomba tucheze nini?
Get Cash.
Get Cash.
Lakini tusubscribe African Eye.
Sikilabu.
Watanzania tunaomba tusubscribe channel yetu ya African Eye. Langu jina ni Mike Kamanondo. Usichoke bwana, endelea kutufuatilia, kuna vitu vingi vya kuelimisha, kuburudisha, havichoshi. Nyuma ya kamera ni Daudi Mzuri.